Watanzania, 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 jamani, amkeni, amkeni. Hehe. Tarehe 6 Malaya alikuwa na kikao. Tarehe 6 Malaya mbovu alikuwa na kikao Samia. Hey. Bwana, cha kwanza nije jamani. Uwe. Alikuwa na kikao na mkurugenzi wa DP World aliyo hapa bandari tarehe 6 Malaya alikuwa na kikao. DP World, mkurugenzi anamwambia hivi, haya machafuko na mauaji ambayo yanaendelea katika nchi ya Tanzania, tunahitaji kusitisha mkataba, maana hatuwezi kufanya kazi zetu kwa weledi, hatuna amani, mmekata intaneti, Watanzania wanauliwa. What is this? Toka kwa Nyerere mmepata uhuru, tumekuja hapa mpaka tumekubali sisi kuja kuchukua hii bandari. Nimeona na dada Maria ameposti. Mama yangu, dada Maria uko mbele ya muda. Dadangu uko mbele ya muda jamani. Ngoja tuangalie kwa dada Maria. Dada Maria ameposti jamani na yeye. Ngoja kwanza. Namuitaga sister. Nimemjulia mtandaoni hapa hapa, naonaga tu Instagram na nyie kama mnavyoona. Dada Maria kaposti. Jamani, jamani dada wa taifa kaposti. Yule malasi nakumbuka alikuwa mpaka kwenye nani? Kwenye mnara. Mama yangu ni bibi kizee. Liuaji tapeli. Dada Maria ameposti jamani, niliko ni peji yake hii hapo kaposti. Maneno yapo, maneno yapo, maneno yapo. Limalali kwenye nani? Liuaji. DP World wanakuambia walikuwepo kwenye kikao tarehe 6. Mara ukuwepo kwenye kikao tarehe 6. We na mkurugenzi. Kataa. Yaani hapo ndo utasikia kwamba Tanzania ikulu yako hiyo. Kila unachokifanya mwa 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 mwa. Yaani nchi yetu naambieni ukweli, hata ikiamua kutekwa inaweza kutekwa dakika 0. Dakika 0 inatekwa. Watanzania tunakuwa chini ya nchi nyingine, lakini ni bora kuliko kuwa chini ya huyu gaidi. Samia ni gaidi, sio rais, ni gaidi. Rais ni yule ambaye anawasimamia wananchi wake. Rais ni yule ambaye anasikia hata vyama vingine vikisema kwamba tuko tunasapoti wananchi, anapiga makofi. Sawa? Sio huyu muuaji akisikia umesema kwamba niko karibia na wananchi, anakuteka na kuua. Akisikia uko karibia na una nani, una support wananchi, wewe ni muahidi, muhaini, si muahidi, muahidi, whatever. Huyo ni rais, ni muuaji au ni mtekaji? Alafu wewe Mtanzania utasema kwamba ninapendwa, kwamba nina nyoko nyoko wangu. Una akili kweli timamu wewe kicha? Wewe. Akisikia mtu anakuambia kwamba niko na wananchi, nina support wananchi, wewe tayari una kesi ya uhaini. Akisikia mimi napenda wananchi, una kesi ya uhaini. Ukisema nzwi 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 zwa zwa zwa, una kesi ya uhaini. Sitaki saa 12 ni kulala, kuna kutoka nje. Hey, wewe malaya chaguliwa Samia. Leave our country alone. Nakupa warning. Hello. Urafisa matwi. Urafisa matwi yabiri. Limwe. Ufisa matwi yabiri. Haunyumva. Haunyumva. Leave. Achana na Tanzania, achana na bara yetu Samia. Achana na bara yetu.
Umeona wale wanataka bandari yao, wanataka warudishie hela. Sorry guys, nilikuwa naongea mambo yanakuwa hata pumzi nakata kabisa. Sasa inakuwaje? Bandari ameuza sio miaka 100, sio miaka 100. Niambie wewe utafikisha miaka 200? Wewe utafikisha miaka 300? Bandari imeuzwa forever. Huo ndio ufisadi waliofanya. Ule ufisadi konki ambao Abduli anatambia. Uko na nenda Dubai, wamepewa majumba kibao huko, magorofa. Dubai wamepewa magorofa, wamepewa ulinzi, wamepewa magari, wamepewa material, trillion, trillion, billion, trillion, trillion and trillions of money, of dollars. Sasa wanakuambia kwa haya yanayoendelea watakuja wa stop mkataba. Sasa hiyo pesa itatoka wapi ya kurudisha? Samia anajinyea anajiarishia. Anajinyea anajiarishia. Utasema hawa watu I think maybe na Mange atakuwa ameposti, maybe atakuwa ameshapata habari. Dada wa taifa atakuwa naye ameshaposti, sijui, I don't know. Sijaangalia bado. Lakini nimechukulia Maria tu kidogo nikawa ameshapata majanga. Hey. Hii ni bonge la issue kudadeki. Kule Samia tajinyea like what? Tarehe 6 mlikuwa kwenye kikao maraya. Pindi fulani Wema alimsema sana vibaya Muna Love. Si mnanisikia mnanielewa? Kuna video zilivuja, mamaka ananiita wewe Lecho. Niambie Lecho jamani, shoga yangu, ngoja nikwambie Lecho, anakuwa ananiambia mamake na Wema. Baadaye tena mama yake akanipigia simu. Jamani shoga yangu ndio umeenda ndio umeenda kutuma hizo video kwenye mtandao. Nikamwambia shoga yangu ilikuwa by mistake. Upo. Nikamwambia shoga yangu by mistake. Sijui unanielewa. Mamake ni shoga yangu sana, anipaga story nyingi. Wema ni malaya mbovu hapo alipo. Lini akasema kitu cha kweli kikatokea. I'm ask you guys. Kuna nyumba alikuwa na kaida ya kupangisha mpaka maji alikuwa alipi. Wanisha kabaki mwezi ya my house. Mimi ni wengi. Mimi navaa nywele ya milioni 10. Nguo ya milioni 50, sijui bilioni, I don't care mimi ni. Ah, sugar. Wigi la 30,000 malaya. Zile zero zero unavyoziongeza kamera unayo malaya. Mbowe kakutomba kakufila Mbowe Mbowe. Mbaku kamia Chadema, Mbowe kakutomba kakufila kakutupa kwenye dampo malaya. Ukarudi tena CCM, malaya unahangaika. Mama mama shoga yangu nitafute shoga yangu. Ah, we naye jamani kipenzi changu. Unipe soi maana wewe malaya mbovu naona roho inakuuma kama nini. Ngoja nitafute namba yako ya simu maana ni shoga yangu nanipiga yote. Unibakishia wewe unanipiga zote. Na hilo ni kwako ambavyo unataka hata kulisikia hilo liwozo. Mwanaume suruali, mwanaume mapumbu. Umemwacha Tunda na palamia malaya lenye maukimwi kuma la mamako msenge baridi usiye dinda. Mala ametomba mpaka na Vunja Bei, Vunja Bei katomba. Yaani ndugu zake na Whozu wote wametomba pale. Kwa nini Rosa jitoa kakasirika ndugu zake? Ametomba, alikuta message kibao. Sasa kuna message hiyo ikuta ndio ilimuuma sana ya Vunja Bei. Vunja Bei anamwambia jana ulinipa vizuri, walikuwa Kempinski. Ulinipa vizuri wani, natamani dogo mwache ujifanye una mtu, mimi nikumiliki. Malaya msenge. Malaya katombwa sana na Vunja Bei. Katobesha karibia familia nzima takataka huyo. Na alivyokuwa malaya mbovu alikuwa ni rafiki yake na Tunda. Mnakumbuka ile kuki by Wema Sepetu ilishia wapi? Akawaita. Nawapenda kuna jikapo. Anamwangalia usioni huku anatombana. Anaenda kwa Tunda, Tunda anampikia anampa chakula kama dada yake. Kuma kana mtomesha Whozu. Malaya ni mtu huyo. Wema ni shetani, Wema anatombana namba yako anakuja kwako na anakuchekea. Jamani shem, oh shem shem. Alafu sasa na ile sauti ya kuedit, ana ile sauti shem shem shem. Hapo na shem. Mara ya toa sauti yako. Yarro mara ya kuma nyoko.
Mbele ya safari Wema Sepetu. Ligumba la taifa hilo. Niwaambie ile limbwa lake, ile limbwa linamnyonya kinembo. Malaya nyonya na vinembe hatari. Yaani ana baraka zote. Na ndio maana kizazi kimerudi kisogoni malaya kumanyoko Wema. Unaanzia waliofiwa. Taifa kumala mamako. Followers you follow hiyo takataka, you follow. Let's go.